Benki ya Dunia imeahirisha kupiga kura juu ya mkopo wa dola milioni 500 kwa Tanzania zilizokuwa zikilenga miradi mbalimbali ya elimu. Kura hiyo ilikuwa inatarajiwa kupigwa jana, lakini tayari kulikuwa na mgawanyiko mkubwa wa kimawazo ikiwa benki hiyo iidhinishe mkopo huo kwa Tanzania ama la. Taarifa za kuahirishwa kwa kura hiyo kumekuja siku chache baada ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati wa Tanzania na wa kimataifa waliokuwa wakiitaka benki hiyo isitoe mkopo huo kwa serikali kutokana na kile walichokiita kuwa ni sera na sheria ya elimu ya kibaguzi. Sasa tuangalie kidogo hapa Tanzania ni ya 17 Afrika katika idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema. Kati ya mwaka 2003 na 2011 wasichana 55,000 waliacha shule kwa kuwa wajawazito. Idadi kubwa walikuwa wasichana wa shule ya msingi kati ya miaka 13 na 15. Zitto Kabwe ni mbunge na kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo ambaye pia ameiandikia Benki ya Dunia kutaka fedha hizo kuchelewesha, na hii hapa ni mahojiano yake.
Kwanza ni dhahiri kwamba mkopo wa Benki ya Dunia kwa ajili ya elimu Tanzania utafaidisha watoto wengi sana, lakini pili, kama ukitekelezwa kwa namna ambavyo umepangwa sasa hivi utabagua pia watoto wengi sana, na hoja yetu ya msingi ni kuboresha. Hoja yetu sio kuzuia mkopo, kwa sababu kwa namna ambavyo mkopo umetengenezwa, maana yake ni kwamba watoto wa kike wa Tanzania ambao watapata ujauzito, njia yao mbadala ya kupita itakuwa ni kwenda kuwa wapishi, kwenda kuwa wasafishaji, kwenda kuwa wafumaji, kwenda kuwa washonaji, na hatuwezi kutengeneza taifa la kuwafanya watoto wa kike kwa sababu tu ya kupata ujauzito asiweze kuwa na chaguo katika elimu. Tunachokitaka ni kwamba mkopo utengenezwe kwa namna ambayo kila mtoto wa kike aliyepata ujauzito awe na haki ya kuchagua elimu aitakayo.
Kwa hiyo kama swala ni hiyo misingi ambayo unasema, unahisi Benki ya Dunia haioni umuhimu wa masuala yenu ambayo ameyatoa?
Ikumbuke kwamba mkopo huu ulizuiwa toka mwaka 2018 na makamu wa rais wa Benki ya Dunia alikuja Tanzania na kuzungumza na Rais Magufuli, pamoja na hilo pia pamoja na sheria ya takwimu. Na tuliamini kwamba Benki ya Dunia wameelewa kwamba tunahitaji watoto waweze kusoma bila ubaguzi na bila unyanyapaa. Tumeshangaa sana kuona nyaraka za mkopo ni zile zile zilizokataliwa mwaka 2018, na ndio maana tunataka bodi ya Benki ya Dunia izuie mpaka hapo marekebisho yatakapofanywa ili mkopo huo uweze kuendelea. Lakini pia ni jambo la msingi kueleza kwamba Benki ya Dunia inataka kutoa matrilioni ya fedha haya kuipa serikali ya Rais Magufuli mwaka wa uchaguzi. Hii ni sawasawa na kuwaunga mkono, na tumeshuhudia kwa kipindi cha miaka 4 serikali hii imekuwa ikikandamiza haki za watu, uhuru wa habari, haki ya kufanya siasa. Kwa hiyo tunadhani kwamba Benki ya Dunia inapaswa kuwa makini na namna gani ambavyo na wakati gani inatoa fedha kwa serikali za nchi za Kiafrika kama ilivyo Tanzania.
Lakini hilo huna ushahidi, unahisia tu kwamba itatumika kisiasa. Una ushahidi wowote?
Nina ushahidi kwa sababu kwanza, kwa mujibu wa nyaraka za mkopo zinatengenezwa shule 1,000, shule mpya 1,000. Lakini ukisoma kwa undani kiuhakika si shule mpya. Kuna vyuo ambavyo vilikuwa ni vyuo vya Chama cha Mapinduzi vinaitwa FDCs ambavyo ndio vinageuzwa kuwa wafaidika wa mkopo huo. So jambo kama hilo maana yake ni kwamba unawapelekea fedha Chama cha Mapinduzi kwa sababu hivyo itabidi vinunuliwe, CCM walipwe, na ni sawasawa na kutumia fedha za Benki ya Dunia ambayo ni mkopo kuweza kuipa CCM iweze kuendeleza mambo ambayo inayafanya katika nchi yetu. Huu si fedha tu ambayo inatolewa kama ya kupewa tu, ni mkopo ambao kila raia ataulipa. Kwa ni lazima utoe matunda ambayo yanastahili.
Na kuna baadhi ambao wanahisi kabisa kwamba huna uzalendo. Kwa nini swala kama hilo msimalizane ndani, lazima utoke nje ukatoe malalamiko yako kwa watu wa nje?
Huko ndani hakuna uhuru wa kuzungumza. Tumekuambia kwamba hata uwezo wa kufanya mikutano ya kawaida ya vyama vya siasa hakuna. Mijadala imegubikwa na Chama cha Mapinduzi tu. Leo ukienda kwenye ukitaka kufanya mikutano huwezi kuruhusiwa. Huko ndani hakuna hayo mazingira sawa ya kuweza kukaa na kujadiliana na kukubaliana. Lakini pia ni muhimu sana wakosoaji wa harakati hizi wafahamu uzalendo sio kwa serikali, uzalendo ni kwa taifa.
Kwa hiyo tunapotaka vitu virekebishwe kwa ajili ya taifa, maana yake ni kwamba sisi ni wazalendo bora zaidi, na hakuna uzalendo ulio uzalendo bora kama uzalendo wa kuikosoa serikali ambayo inaongoza taifa lako.